Kwa sasa hali ya usalama nchini Ukraine si shwari hata kidogo. Hii ni baada ya taifa la Urusi kupeleka vikosi vyake kule na kushambulia baadhi ya maeneo. Hii inatokana na mgogoro ambao unaendelea kati ya taifa la Urusi pamoja na Ukraine. Tunafahamu Urusi ameweka vikosi vyake kule na kuna sababu mbalimbali ambazo zimepelekea mgogoro huu kuchukua nafasi kubwa sana. Tunafahamu Ukraine anataka kuingia kwenye ule umoja wa nchi zenye kujihami, nazungumzia NATO, ambazo ni nchi mbalimbali zinazojihami ikiwemo Marekani, Uingereza na mataifa mengine ya magharibi. Sasa kutokana na Ukraine kuwa na nafasi ya kutaka kuingia kwenye NATO, huyu mtu wa Urusi hataki kabisa kuona Ukraine anafanya hivyo. Kwa hiyo imepelekea hata mgogoro huu kuwa mkubwa na vita kuwa kubwa. Sasa achana na mbilinge hizo zinazoendelea huko kwenye swala zima la usalama, na mimi naomba nikufikishie taarifa kuhusiana na mtoto wa mwigizaji ambaye anafahamika kama Monalisa, ambaye mtoto wake pia yuko nchini Urusi kwa ajili ya masomo. Kwa kweli hali ambayo inaendelea huko imempa hofu mwanamama Monalisa kutokana na mwanae Sonia ambaye anasoma kule chuo kikuu akichukua masomo yake katika taifa hilo ambalo sasa hivi halina amani, hali sio shwari baada ya Urusi kuvamia. Kwa kweli mwanamama Monalisa amepatwa na hofu sana sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, tumbo linanicheza kama mzazi, Ukraine hakuna ndege na mpataje mwanangu, Mungu wasimamie watoto wetu. Kwa kweli unaona ni ujumbe ambao umempa hofu kubwa sana mwanamama Monalisa ambaye mwanaye yuko kwenye masomo huko Ukraine. Kwa hiyo sasa hii hali ya kutokuwa na usalama kiukweli imemtisha sana Monalisa na imempa mawazo mno kiasi kwamba anafikiria atampataje mwanaye, kwani hata ndege sasa hivi hazipatikani na hali ya usafiri imekuwa ni shida. Na tumeona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya kimataifa vinaripoti namna ambavyo watu wa taifa la Ukraine wanapambana kukimbia kwenye nchi hiyo na kwenda kwenye mataifa jirani. Lakini pia Msasa Online imekupasha taarifa juu ya angalizo ama Watanzania kuaswa, ambapo kutokana na hali hiyo ya usalama kuwa duni, ubalozi wa Tanzania nchini Sweden umetoa ushauri kwa Watanzania waishio nchini Ukraine kuhakikisha wanakuwa salama na kadhia ambayo inaendelea, ambapo ubalozi umewashauri wale wote ambao wanadhani kukaa kwao Ukraine sio muhimu kwa sasa waondoke nchini humo ili kujiepusha na hilo. Pia kwa wazazi wenye watoto wanaosoma nchini humo na wanataka watoto wao warejee nyumbani kwa muda hadi hapo hali itakapokuwa shwari, walishauriwa pia kufuata taratibu ikiwemo kuhakikisha wanakwenda kufuatilia swala zima la ndege za abiria zinazofanya safari kutoka nchini Ukraine. Lakini pia wamewataka wanafunzi kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa kwenye vyuo vyao wanavyovisoma ili kuwekea utaratibu mzuri, hata kama watarejea majumbani basi waweze kusoma kwa njia ya mtandao ama online. Kwa hiyo sasa hiyo ndio ambayo taarifa inatokea huko Ukraine. Kwa kweli hali ya usalama si nzuri, watu kwa sasa wanakimbia, na tunaomba tu sana kwa Watanzania ambao wanaishi huko, kwa kweli Mungu aweze kuwasaidia na waweze kupata nafasi ya kuwa katika hali ya usalama. Wawe katika hali ya usalama, kwa kweli ndilo jambo la msingi ambalo tunapaswa kuomba. Kwa maana mama Monalisa naye ndiye ambaye anaombea sana mwanaye awe katika hali ya usalama kutokana na kile ambacho kinaendelea, na pengine tunatamani kuona utaratibu mzuri utawekwa kuhakikisha hali ya usalama inarejea. Lakini kubwa zaidi ni mataifa haya kuyamaliza na kurejea katika amani, ili mwisho wa siku kama ni watoto, kama ni watu wengine raia wa kule kule pia waweze kuwa katika hali ya usalama, kwa sababu kikweli taifa la Ukraine halijazoelewa sana kusikika katika masuala haya ya kivita, lakini kwa sasa limeibuka tena na limekuwa ni jambo zito sana ambalo kwa kweli katika hali ya usalama si hali nzuri. Tuombe Mungu zaidi aweze kusaidia taifa hilo, basi mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini pia Monalisa naye mwanae aweze kuwa katika hali ya usalama. Ukipita hapa kwenye Instagram aliyo post kuna comment nyingi sana, watu mbalimbali wamecomment, ikiwemo Dina Marius anasema da, Putin anazingua, Mungu atatenda, atakuwa salama. Doki anasema there is nothing God can not do. Haya, manake kwamba hakuna lolote ambalo Mungu hawezi kufanya. Mwingine anasema da, lakini ilibidi kama yupo kule umuondoe kabla, dalili ilionekana mapema. Mwingine anasema pole, kikubwa muombe Mungu na mwambie afate masharti, mimi nipo huku mbona Tuombeeni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea kwenye taifa hilo la Ukraine. Kikubwa ni kuombea usalama na kuhakikisha kwamba watu wanarudi katika hali ya uzuri na maisha mengine yanaendelea. Kama ni wanafunzi kusoma, wanasoma kwa amani. Tunaamini ni jambo la mpito tu, litapita na maisha mengine yataendelea. Hii ni Msasa Online, tafadhali subscribe ili endelee kupata taarifa zetu kupitia Facebook, Instagram, bila kusahau kule Twitter. Kwa hiyo tunakuwekea taarifa saa 24. Tunasema Msasa kisasa zaidi. Mimi naitwa Godson Bilini.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.